Wachaga tumetumwa mane. Ndio maana duka la Mchaga hadi unakuta bia zinauzwa hadi na maziwa na sanda mule mule. Yesu wangu na Maria ngiku ndifo ngete wa magiku kaponyuku yenda. Ngashtuka machale kunja. Ni Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam ila anaishi kimichongo.
Kiwewe.
Bwana, maswali mawili ya mwisho kwa Kiwewe.
Yeah, of course.
Maswali bwana yanatoka kwa DJ Crush. Swali la kwanza anataka kufahamu kwamba Kaole imerudi na watu ambao walikuwa mwanzoni ni wale wale ambao pia saizi wapo. Lakini pia swali la pili, tumeona pia katika upande wa kampeni katika vyama mbalimbali, namba kubwa ambayo inatumika pale ya wasanii ni wale wasanii wa kuimba imba, sio waigizaji kama ambavyo tuliona kwa mwaka 2015. Tunaanza swali lipi kujibu? La kwanza, la pili?
Yote
Tuanze la kwanza, la pili kujibu hapo.
La kwanza Kaole is back, Kaole itarudi. Na wasanii wake wale kwa wake Boka wale kipindi kile Boka tunampata Boka. Sasa teja nini wake nyama yao wa mguu mchungu wote watarudi.
Yeah.
Wote yani watarudi kwenye hiyo kazi ili mradi turudishe gurudumu letu kwa sababu Kaole haijafa. Kaole haijafa. Jina huwa haliwezi kufa. Ndio maana mpaka leo waziri akistaafu ataitwa waziri tu.
Kabisa.
Mwalimu ni mwalimu tu. Mtangazaji ataitwa mtangazaji tu mpaka anaingia kaburini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Kaole haijafa. Kaole ipo na itarudi. La pili ulisema vyama vya nini? Vya ushirika.
Tumeona wasanii mbalimbali wanatumiwa na vyama vya siasa labda katika kampeni, lakini kwa mwaka huu tumeona namba kubwa ni ya wasanii wa kuimba, lakini sio waigizaji kama ambavyo ilikuwa mwaka 2015.
Ipo. Yeah. Bado hatujafika kwenye kile kinyang'anyiro chenyewe. Bado yani kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini dalili ya mvua ni mawingu, eh?
Yaani Kiwewe amegeneralize kwamba hebu ngoja basi mkasi muda ufike, au sio bwana?
Au ufike.
Yeye bado maana kampeni bado hazijakuwa hivyo.
Kila kitu kitajulikana yani. Bado. Kwa sasa hivi bado sijaona kama wasanii wapo na huyu, au wengine wameenda huku, bado hata mimi unijui nipo wapi.
Ndio.
Yaani unijui au unashabikia familia.
Nishakujua lakini
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tusubirie mambo yote yatakaa sawa.
yeah.
Amen.
Yeah, of course.
Amen.
Tuombe Mungu kwa sababu tumefika salama na tunamaliza fresh.
Very nice.
Nimeisha hiyo.
Yeah.
Hatukupingi brother. All right. One more time, Instagram ya Kiwewe ndo imejaa kila aina ya msanii ambaye iko chini ya Kiwewe.
Yeah.
Kwa hiyo muda wowote ukimhitaji Radhia, au sio?
Yeah. Lazia Saidi Mbangi, mama kihangaiko.
Yes, Radhia Saidi au Mama Kihangaiko, SM cheki Kiwewe kwenye Instagram yake, au kama kuna waigizaji wengine ambao unawahitaji na unaamini Kiwewe anaweza kaa rahisi kwa kukuletea, mcheki Kiwewe kwenye Instagram. Kuna kila aina ya mawasiliano pale
Sasa pale kuna kunicheki, kuna DM, maana wengine hawajui maana DM. Ile DM, kuna wengine wananunua simu lakini DM hawajui. Ukimwambia nicheki DM, wapi? DM direct message.
kabisa.
In English, not in Swahili.
Asante. Yeah.
In English DM direct message. Kwamba kuna sehemu pale unaingia kama mshale hivi unadokonyoa pale unaingia kwenye message unaandika tunafuatana. Kwa hiyo ukiwataka hawa na wengine kama wanakaribishwa.
Okay.
Ambao wana vipaji vya uchekeshaji wanakaribishwa.
Alright, tukumbushe tena jina la Instagram kwa maana nyingine.
Hatuwanyimi. Kiwewe Official. Yaani hiyo Kiwewe Official kuna ile Kiwewe Comedy achana Kiwewe Official, afu Kiwewe kale kamstari ka chini underscore afu comedy. Imeisha hiyo.
Okay.
YouTube hiyo hiyo Kiwewe Comedy.
Amen.
Namba yangu narudia 0716 25 56 25. Ngingu ndipo geto la Mangingu kapo. Kiss FM ni mtambo mnene.
Oh.